Vijana kutoka mtaa wa Kiandutu Thika wameapa kutoshiriki maandamano ya Saba Saba yanayotarajiwa kufanyika siku ya Jumanne, wakisema wamejifunza kutokana na madhara ya maandamano yaliyopita. Hatua hiyo inajiri baada ya vijana 50 kufikishwa mahakamani kwa madai ya kufunga barabara wakati wa maandamano ya kumbukumbu Gen Z. Baadhi ya vijana hao wakiwahimiza wenzao kubaki nyumbani na kuepuka vurugu au uharibifu wa mali. Viongozi wa kanisa la Calvary Chosen Center walitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani, huku wakisisitiza kuwa viongozi wa kisiasa wanapaswa kutafuta suluhu kwa njia ya mazungumzo badala ya kuchochea mivutano.
When he comes, the Holy Spirit of God, He will guide.
Na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai.
Kaeni nyumbani. Yule mwenye anataka anafaa kufika kazini, fika kazini, fanya kazi yako, lakini usifuate watu wakitenda maovu. Kuna watu vijana wanapenda sana hiyo maandamano itangazwe waweze kuibia watu.
Mambo ambayo imetesa nchi yetu sana. Nchi inaendelea kufilisika, watu wanapora wengine, wengine wanakuwa viwete, wengine wanakuwa hata wanapata mauti, wanakufa. Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo tunafaa kutupilia mbali.
Asitumie vijana vibaya, na wenye wanatumia vijana vibaya wanatoa vijana nje, wanawaambia watawapea hiyo 1,000 ama hiyo 500. Hiyo pesa atapewa aende huko akufe, hiyo pesa hata iwezi msaidia, hata ni pesa iwezi mlipia nyumba.
Maandamano haijengi, maandamano ni kuvunja, inavunja na kuharibu economy na uchumi wa Kenya.